Tunaona ajabu, wengine tunakaa miezi hadi miezi, hata kufyeka vichaka katika nyumba yetu hatufyeki, lakini hiyo dengu, sijui dengue inayokuja haitupati. Wewe unafikiri ni kwa nini? Wengine bustani zao zinapigwa dawa kila siku, tena wanakaa wamefunikwa neti mahali popote anapokaa, lakini unasikia ndio wamejazana mahospitali, wamepigwa na dengue. Lakini wewe na mimi tuko wazima. Je, sio huruma za Yesu hizo? Ni huruma za Yesu. Na kwa hiyo huruma za Yesu ndizo tunazozitegemea. Na hivyo basi, kwa sababu yeye ndiye mchungaji wetu anayetuchunga mchana na usiku, anatuhakikishia amani na usalama. Na ndiyo maana leo hii tukiwa mahali hapa hatuna hofu wala mashaka, wala hatuna sababu ya kuishi katika hali ya kukata tamaa, maana tunaye mchungaji wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Hebu soma ile Petro wa kwanza 5, waraka wa kwanza wa Petro 5, na unaweza kuanzia ule mstari anzia ule wa kwanza ishia wa 4.
Nitasoma kwa jina la Bwana. Nawasihi, Petro wa kwanza sura ya 5. Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzenu wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utakatifu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza nini katika maisha yetu? Siku zote tunapopokea utakatifu wa Mungu, tunayo sababu ya kuangalia, si kwa sababu tu kwamba tumemkubali Yesu awe kiongozi wetu, sasa humu katikati ya mioyo yetu tunajaribu kujifanya mabwana. Mara nyingi sisi kama watumishi wa Mungu ambao Mungu ametuchagua kuwepo hapa, tunayo majukumu, tunayo taa ambayo tunahitaji iwaangazie watu wengine habari zetu, waone kwamba sisi ni wacha Mungu tunayemtegemea Mungu. Na kwa sababu hiyo sisi hatuwezi tukajifanya mabwana, tukajiinua kinyume na vile Mungu anavyotaka. Lakini anasema kwamba tuwe hivyo katika utakatifu, si kwa kulazimishwa. Watu wengine wameokoka kama kwa kulazimishwa vile. Maana ni kwa sababu gani? Kadiri anavyopewa maelekezo na mchungaji wake, hayuko tayari kusikia kabisa. Yeye siku zote yuko kwenye mashindano. Maana yake ni kama kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, yeye huyo atatuvisha taji, taji isiyonyauka. Kwa hiyo mchungaji wetu ni Yesu Kristo, na siku zote anatuhimiza ili tuweze kusimama katika utakatifu. Sharti tuwe watu wa kufanya mambo ya utakatifu kwa hiari, wala sio kwa kulazimishwa wala kutendewa jambo lolote lile, bali ni kuhakikisha ya kwamba unafanya vile inavyompendeza Mungu, si vinginevyo. Na siku ya leo nataka nikwambie, Yesu Kristo mwenye upendo anakuhimiza utambue hilo na si vinginevyo. Kama wewe Utakuwa unajaribu kwenda kinyume na vile Mungu anavyotaka, habari ya kuwa mmoja wa watu wanaopendwa na yeye itakuwa vigumu sana. Lakini nataka nikwambie, chagua kumtanguliza yeye, chagua kuondoka na yeye katika maisha yako, chagua kutambua ya kwamba yeye ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yako. Yeye anatambua siku yako ya kuzaliwa, anatambua atakao kupata leo na kesho na hata siku ya kufa kwako anajua. Lakini wewe ni wajibu wako kuendelea kumkabidhi mambo yako yote, mkabidhi yeye, kwa sababu yeye ndiye mchungaji mwema, maana ni mchungaji mwenye huruma. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana, bila shaka tunapata mahali ambapo Yesu alizungumzia mchungaji wa mshahara na mchungaji ambaye anajitoa kwa dhati. Tunaona kwamba mchungaji wa mshahara anapoona heka heka wala pilika pilika ziwazo zote, yeye hayuko tayari kuteseka. Anasema katika mazingira haya mimi siko tayari. Hutimka, huliacha kundi na kundi huvurugwa vurugwa na wanyama, hutawanywa kule na kule, na wengine huuawa, kwa sababu yule mchungaji ni wa mshahara. Lakini Yesu Kristo ambaye siyo mchungaji wa mshahara, tunaona ya kwamba hakuishia hapo kutupenda, wala hakuishia hapo kuwapa vyakula wale watu 5,000, wala hakuishia hapo kuwaponya wale viwete na vipofu, wala hakuishia pale alipomfufua Lazaro na viwete wengine. Kinyume chake Yesu Kristo aliongeza na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua Mungu anatupenda upeo, na mapenzi ya Mungu ni ya hali ya juu sana. Ukijifunza jinsi ambavyo Mungu alitoa vitu vya thamani kwa ajili yetu, na wewe unaweza ukajiuliza, hivi kweli huyu anayenihurumia siku zote mimi namuonyesha kitu gani cha upendo? Maana Mungu kwa heshima yake akaacha nyota, mwezi na jua vituangazie. Hivyo ni vitu vya thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo walio kuzimu hawakutani na jua hata siku moja, wala hawawezi kukutana na nuru yoyote kule kuzimu. Wamepigwa pingu, wako kuzimu, wamefungiwa. Lakini sisi, mimi na wewe, tunaliona jua, tunaziona nyota, tunaona mwezi ukipita, tunaona nuru ya Mungu ikitufunika. Ni vitu ambavyo Mungu aliviumba kwa mwanadamu. Lakini upendo wake Mungu haukuishia hapo, badala yake akatukirimia uzima wa milele. Uzima ni kitu cha thamani sana kuliko vitu vyovyote. Ndio maana Yesu wakati mwingine anasema, mbona mnayasumbukia duniani? Anashangaa, utafuteni kwanza ule ufalme wa mbinguni na hayo mambo mengine mtazidishiwa. Kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni anajua ya kwamba watu wote walio katika hii dunia wanayataka hayo, na mimi nikiwa miongoni mwao, na mimi nayataka yale. Lakini kwanza wewe mwenyewe kama ni miongoni mwao unataka hayo, upate nyumba kubwa, upate gari, upate kazi nzuri, upate mume, upate mke mzuri, upate watoto, upate kila kitu. Lakini kwanza tafute ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ndio unaotuwezesha kuwa na uzima wa milele. Kama hauna mpango, hauna programu za kutafuta uzima wa milele, basi wewe ni miongoni mwa watu waliokwisha kufa hata leo. Maana usijihesabu kwamba uko hai, umekufa kwa sababu umechagua mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuende mbele kidogo pale katika kitabu cha Efeso. Niombe usome ile sura ya 4 na ule mstari wa 11 na wa 12.
Tasoma Efeso 14, Efeso 4 mstari
Efeso 4 kuanzia 11 na 12, soma.
11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu ambao Yesu aliwatoa, hawa ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao yeye aliwaacha waje kutuongoza kuyafanya yanayompendeza Mungu. Na ndio maana akasema kwamba alipopaa mbinguni aliteka mateka. Alipoteka nyara akawaletea wanadamu. Na huu nabii, hawa manabii, mitume, walimu, wainjilisti na wachungaji ni mojawapo ya viongozi wanaotufundisha kujua kweli ya Mungu. Na hili ndilo ambalo siku zote alilifanya alipokuwa duniani. Ukijifunza habari za Yesu wakati yuko duniani, alikuwa anafanya kazi ya kuwafundisha wale Watu 11 au 12 ambao walikuwa ni mitume, akiwaelekeza jinsi ambavyo wao wanapaswa waifanye kazi yake wakati atakapoondoka. Na alipokuwa akiwaelekeza, aliwaonyesha hatua kwa hatua ni jinsi gani waweze kuyafanya yale ambayo yatahakikisha yanaenea ulimwengu wote. Na alifanya namna zote, akawaonyesha picha ya hapa na picha ya mbinguni. Wakati mwingine aliwaeleza maneno ambayo hayakuweza kueleweka, alipowaambia kwamba hapa tunaposimama wapo katikati yenu ambao wanaenda kuona ufalme wa mbinguni hata kabla hawajafa. Na watu wengi walishangaa wakaona kama Yesu Kristo anaota ndoto, lakini ukisoma unaona kwamba baada ya siku 6, baada ya kutamka neno hilo, Yesu Kristo aliwakamata watu wawili akaenda nao mlimani, akamchukua Petro, akamchukua na Yohana, akasema twende ili tukaongee huku. Lakini walipofika mlimani, Yesu Kristo aligeuka sura yake machoni pao, wakamuona sio Yesu tena, lakini kinyume chake wakamuona yeye Yesu, wakamuona na Musa, wakaona na watu wengine wanaongea naye, wakasema huyu Yesu mbona amebadilika? Mbona tunamuona Musa pale? Mbona tunamuona Abrahamu pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaimarisha kusudi lake waweze kuimarisha kazi yake Mungu hapa duniani. Na ndio maana tunasoma mitume ambao wametajwa katika Biblia, hawa mitume ambao walibaki na neno la Mungu, kwamba siku zote walihakikisha kwamba wanamhubiri Yesu bila kujali kufa, bila kujali njaa, bila kujali umaskini, bila kujali kitu chochote, kwa sababu walikisha uona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipojidhihirisha machoni pao, alipogeuka sura yake akang'aa kama jua la saa 6, alipokaa pale katikati yao, wenyewe walipoangalia wakajua kumbe huyu mtu tunayefuatana naye ni Mungu kabisa. Lakini si hapo tu, walipoisikia sauti kutoka juu mbinguni ikisema, huyu ndio mwanangu mpendwa ambaye ninayependezwa naye, msikilizeni huyo. Wale watu walitawanyika, wakasema haikosi sisi sasa tumekufa, maana tunaiona sura ya Mungu uso kwa uso. Hao watu wakasimama, hao watu wakaeneza Injili, ikakufikia hata mimi, ikakufikia hata wewe. Na ndio maana leo tuna nafasi ya kujua upendo wa Yesu. Vinginevyo tusingejua upendo wa Yesu, kwa sababu sisi hatukuwemo katika orodha. Tangu awali tunajifunza ya kwamba wanadamu wa kwanza ambao Mungu aliwachagua walikuwa Waebrania, akawapa haki zote, na hata katika ibada zao walizokuwa wanasali walikuwa hawaruhusu kabila lingine kukanyaga pale. Walikwisha tenganisha mahali pa watakatifu na mahali pa watu wa ulimwengu huu, lakini palikuwepo patakatifu pa patakatifu, anapokwenda mtu mmoja kwa siku moja kwa mwaka ili aweze kuombea rehema. Lakini tunaona Yesu Kristo alipokuja alivunja hicho kiwambaza, akaondoa ule ukuta wa habari za Mungu kwamba zisiishie Israeli tu, ziufikie ulimwengu wote. Na ndio maana sisi tuna muda sasa wa kutafakari upendo wa Kristo, kwa sababu aliteka nyara, akakamata mateka kule, akaachilia nguvu, wakapatikana manabii, wakapatikana mitume, wakapatikana wachungaji, wakawepo wainjilisti na walimu, ili waweze kuikamilisha kazi ya Kristo. Na mimi leo nasimama ili kuendelea kuikamilisha kazi ya Kristo. Tutambue kwamba Kristo ni mwenye upendo tele ambaye ametuchagua si kwa bahati mbaya, maana alitujua tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua Yesu huwa anampima na muona kama bwana harusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana harusi siku zote ni kijana ambaye anatarajia kuoa, si kweli? Na siku zote bwana harusi ndiye anaenda kuchagua mchumba anayetaka kumuoa, na matokeo yake mwisho wa siku kumuoa na kumfanya mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo kwetu sisi ni Bwana wetu, maana ametuchagua, alitupenda, akatuona tunastahili kuingia kwenye kundi lake, akatuchagua ili tuweze kuingia kwenye zizi lake. Na ninaamini ya kwamba bwana harusi ndio mwenye uwezo wa kupenda, wala sio bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwenye uwezo wa kupenda ni bwana harusi. Sasa nisikupeleke kwenye semina sana, lakini ukweli ni kwamba hata katika amri zinazoamuliwa katika habari ya upendo ndani ya nyumba, mwanamume ameagizwa kumpenda mke wake vyovyote iwavyo, lakini mwanamke ameagizwa kumtii mume wake vyovyote iwavyo. Sasa kama mwanamke huyu akiwa sio mtii, hivi kinachotokea ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kinatokea ni nini wa mama? Kama hana utii kinachotokea ni nini? Maana yake upendo kwa baba harusi utafanyaje?
Unapungua.
Utapoa. Lakini kinachofuata baadaye ukishapoa ni nini?
Kinachotokea baada ya upendo kupoa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna vijana wengi mnatarajia kuoa. Sikiliza nikwambie, wewe baba ambaye unatarajia kuoa, ujiandae kumpenda mke wako vyovyote alivyo. Amen. Ndio maana Yesu anatupenda hivi hivi tulivyo na madhaifu yetu. Anatubeba kila siku, anatupa chakula, tunakula, tunakunywa, kwa sababu yeye amekusudia sisi tuwe watu wake milele na milele. Na wewe baba ambaye huna nafasi ya kumpenda mke wako vile alivyo, ukafikiri kwamba kuna mwingine utampata, maana yake hujajifunza upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ni kupenda tu, wala sio kurudi nyuma. Na yule binti ambaye hana utii akasimama kinyume na utii, maana yake hajajifunza upendo wa Kristo, kwa sababu yeye ametuagiza tufanyeje? Tumtii. Amina, watu wa Mungu.